Ehe. Sasa naamini mna account jamani, maana cheki nayo na mambo yake. Makofi tena kwao.
Leo mimi nina furaha kubwa sana, nimefarajika sana kushuhudia hitimisho na kutoa zawadi kwa washindi wa shindano kuhusu masoko ya mitaji ambao limeandaliwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana na kufanikiwa kupata washiriki wapatao 18,738 kutoka vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu hapa nchini, ikilinganishwa na wanafunzi 7,000 waliotarajiwa, na hivyo kuvuka lengo la ushiriki na kupata mafanikio kwa asilimia 267.7. Hongereni sana. Haikuwa kazi rahisi kuvuka malengo, bali ni juhudi ambayo umeweka na kufuata maelekezo ya viongozi wetu yanayoongozwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, nawapongeza washiriki wote wa shindano hili. Hongereni sana. Hongereni sana, na hongera hii inatoka ndani ya moyo wangu, sio kwamba inatoka ncha ya ulimi. Hongereni sana. Rai kwenu ninyi washiriki mliopata nafasi za juu kuwa huu usiwe mwisho wa kujifunza kuhusu masuala ya masomo ya mitaji, ya masoko ya mitaji, bali ni chachu na msingi wa kutaka kujifunza zaidi na kuwa mabalozi kwa watu wengine ili kujenga uelewa kuhusu masoko ya mitaji. Niwaase sana, msiishie hapo, wala usifike mahali ukaona kwamba wewe umefanya vizuri unaanza. Mtu akiwa amebebwa lazima asileweleweshe ile miguu, anatakiwa na mwenyewe ajikaze. Wala msije kuwa ile ya zamani kwamba mgema akisifiwa basi tembo ulitia maji. Hapa isiwe ni mwisho, kwani pia wahenga wanasema elimu haina mwisho. Napenda kuwapongeza wahitimu wa mafunzo ya watendaji wa masoko ya mitaji. Natambua kwamba mafunzo haya yanaendeshwa kwa ushirikiano baina ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana na Taasisi ya Kimataifa ya Uwekezaji na Dhamana, yaani Chartered Institute for Securities and Investment ya mjini London nchini Uingereza, kwa kuzingatia hadhi ya taasisi ya CISI katika utoaji wa mafunzo ya kimataifa. Ninaamini kuwa uweledi na ujuzi waliopata wahitimu hawa ni wa hali ya juu na kuwa utaleta kiwango cha ushindani wa kimataifa katika sekta ya masoko ya mitaji hapa nchini. Aidha, ni matumaini yangu kuwa wahitimu wa kozi hii watashiriki kikamilifu na kwa uweledi mkubwa katika kutoa ushauri na kuwezesha utoaji wa bidhaa nyingi zaidi na hivyo kupanua wigo wa wawekezaji katika masoko ya mitaji. Ushauri wangu sio kwa kuwa kama ulivyosema ziko nchi za jirani ambao wanakuja kujifunza kwetu. Kwa hiyo ni fursa na yenyewe hii kuanzisha chuo chetu hapa nchini, na serikali ipo tayari kuweka mazingira wezeshi ili tuwe na chuo chetu maalum ambacho kinatoa mafunzo hayo, hata kama kwa hatua za mwanzo ni kufanya mashirikiano na hii taasisi ambayo iko kule London, lakini tuwe na chuo chetu ambacho kitatoa maarifa hayo. Itasaidia kutanua na kuongeza wigo wa kiuchumi nchini Tanzania. Naamini kwamba nchi jirani, kama nilivyosema, ni fursa. Naamini kwamba nchi za Afrika Mashariki na Kati na zile za SADC wataleta vijana wao kujifunza hapa. Wanapokuja kujifunza kutoka kwetu, ongezeko la fedha ama kiuchumi au kupata mabalozi wazuri litaongezeka. Kwa hiyo nikuombe sana, sio hili liweke katika maandishi yako takatifu.
Hafla ya leo ni muhimu Katika maendeleo ya masoko ya mitaji hapa nchini, lakini vile vile katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, kwani shindano hili linaendelea kuweka historia kwa kuvutia mamlaka za masoko ya mitaji za Afrika ya Mashariki na Kusini mwa Afrika kuja nchini kujifunza jinsi ya kuendesha mashindano kama haya katika nchi zao kwa kutumia simu za mikononi. Zamani, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tumezoea kwamba Watanzania tunakwenda kujifunza katika nchi zingine, lakini sasa hivi tunapata watu wataalamu wakija katika nchi yetu na mamlaka yetu kuja kujifunza ni namna gani wanaweza wakatumia njia za kielektroniki ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Katika jitihada za kuwawezesha washiriki kutumia elimu ya nadharia kwa vitendo, mamlaka imeweka mpango wa kuwawezesha washiriki wa shindano hili kuwa wawekezaji halisi. Kupitia mpango huu, washiriki ambao watapata zawadi leo watatumia theluthi moja ya zawadi watakazopata, yani zile fedha taslimu, kuwekeza katika hisa za kampuni zilizoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam pamoja na mifuko ya uwekezaji ya UTT. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kwamba kuna wanafunzi hapa washiriki ambao walipata zawadi wameweza kukuza ule uwekezaji wao zaidi ya mara 6. Kuna ambao walianza na 800,000, sasa ziko zaidi ya mara 6. Sasa unaweza kuona ni kwa jinsi gani uwekezaji wao huu umeweza kukua. Lakini kuna wanafunzi ambao waliwekeza wakapata support kutoka kwa wazazi, ndugu na jamaa. Kuna mshiriki ambao portfolio yake ilianza na milioni 10, sasa hivi iko zaidi ya mara 6, maana yake tunaongelea kwamba huyu ana milioni 60. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye uwekezaji huo hatutaji majina ya kusema fulani portfolio yake imegrow kwa kiasi hiki, unaweza kujikuta akapata usumbufu mkubwa sana. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani shindano hili limekuwa na mchango mkubwa katika ustawi na maendeleo ya sekta ya fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako wapo washiriki 102 kutoka vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu nchini kote, bara na visiwani, ambao ni washiriki waliopata alama za juu kwenye shindano la maswali na majibu, ambao ni wavulana 29 na wasichana 30, na vile vile shindano la insha wavulana 21 na wasichana 22. Hawa ni kati ya washiriki 18,738. Idadi ya washiriki hawa ni asilimia 0.5 ya washiriki wote, na hivyo wanastahili kupongezwa kwa juhudi zilizowezesha kupata mafanikio haya. Tuwapigie makofi makubwa sana. Na washindi tafadhali simameni. Tunaomba wote msimame ili kudhihirisha ni jinsi gani nyie ni sehemu ile 0.5 ya washiriki wote Tanzania bara na visiwani. Tunaomba mkae. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa washiriki hawa tutapata washindi ambao leo utawakabidhi zawadi mbalimbali. Mshindi wa kwanza atapata 1,800,000. Mshindi wa pili Atapata 1,400,000. Mshindi wa tatu atapata 1,000,000. Mshindi wa nne atapata 600,000. Mshindi wa tano atapata 300,000. Na wale washindi kuanzia wa sita mpaka wa 20, wale wenye alama za juu kabisa watapata kila mmoja 200,000. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, washiriki wote watapata vyeti vya utambuzi, yani certificate of recognition. Watapata fulana mbili za mamlaka na kofia zenye nembo ya mamlaka. Lakini vile vile washiriki sita wavulana pamoja na washiriki sita wasichana wenye alama za juu zaidi watagharamiwa ziara kutembelea maeneo mbalimbali ili kujifunza zaidi masuala ya masoko ya mitaji, ikiwa ni pamoja na masoko ya hisa na kampuni kubwa zinazohusika na utoaji huduma katika masoko ya mitaji hapa nchini na nje ya nchi.